Mjambo watu wangu, amjambo, habari za leo na Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum nyote, habari za mwaka mpya. Basi watu wa Mungu, karibu tena katika channel hii ya Dr. Wilson Swahili. Nataka nichukue fursa hii niseme asante tena kwa ninyi mlio watazamaji na wale mnaosikiliza channel hii. Moyo wangu namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ninaomba kwamba tuendelee kuona kile Mungu atafanya katika mwaka huu. Kuna mambo mengi sana ambayo mwaka huu Mungu atawezesha, na ninaamini ya kwamba yatalete mabadiliko na mafanikio makubwa katika nyanja za maisha. Kwa hivyo wanangu nyote mnaonifuata katika chaneli hii na wale ambao mnafuata Global Solution for All Mankind, Mungu awabariki, Mungu awape nguvu, Bwana awezeshe angalau kwa chaneli hii muweze kufurahi, muweze kucheka, muweze kuwa na amani. Kwanza tunaanza na watu wa Nairobi. Nilikuwa nimesema nitakuwa Nairobi jana, na kwa kusema kweli nilipita kwa sababu kulikuwa na haja za emergency upande wa Mombasa, na mimi nilikuwa natokea boda upande wa magharibi, kwa hivyo nilipita na nitaweza. Nimeona wengi wamereact, wengi waliningoja, wengine walitumana, wengine walipiga masimu. Pole. Hakukuwa na nafasi ya mimi kutulia hapo. So lakini sitawatupa kamwe. Mwezi huu wa Januari nitapanga panga nihakikishe ya kwamba nimeweza kuonana na wale ambao mlikuwa muonana na mimi na kumaliza kazi ya wale ambao walilipia kazi zao hapo Nairobi. Jambo la pili ni wale watu wa Tanzania. Mumetaka niwapatie bei ya bidhaa. Nimetaka niwapatie bei ya bidhaa, yani bidhaa mbalimbali na bei yake. Sasa kwa muda mrefu hatujawahi kutengeneza chati iliyo katika hela za Tanzania kwa sababu hatuzijui, ila kwa sababu tunafanya kazi kimataifa, hii bidhaa vyetu huwa tunauza katika dola ya Marekani, sababu ndiyo inafanya kazi katika mataifa karibu yote. Tunafanya kazi katika dola ya Marekani. Sasa huwa watu wanabadilisha tu katika dola, yaani ninapokuambia ni dola 100, wewe unaenda unabadilisha hela za kikwenu, alafu utajua ni ngapi. Sasa watu wa Tanzania nimetumia kiongozi coordinator wangu ni mtayarishi, nimemtumia chart ambazo ziko katika logo catalog ambazo ziko na prices na ziko na bidhaa zinaelezea mambo kidogo tu kwa uchache yale ambayo hiyo bidhaa inafanya. Sasa hizo iko kwa lugha ya Kizungu, hatujaweza kubalia Kiswahili, lakini Mungu akijalia nitapata moja kwa moja polepole nikibadilisha. Maana Tanzania mumeingia kwa fujo na mumefurahisha moyo wangu, na hivyo basi inabidi niwaandalie hata hii kitabu ya Algeta, itabidi niandike tena kwa Kiswahili ili muweze kuelewa vizuri. Hii kitabu za Algeta Pepe volume 1, volume 2, edition 1, edition 2 nitaweza kubadilisha iwe kwa lugha ya Kiswahili ndio muweze kuinunua, kuisoma, muielewe mkisoma. Sababu nimeona kwa fujo kabisa mna channel yenu inakuwa na inaongezeka kwa haraka, na nyote mnaongea kwa lugha moja na nia moja na mnafurahia. Mungu awabariki, Mungu awawezeshe, Mungu awafanikishe yale ambayo mnapanga. Semina hiyo ifanikiwe na iwe na matokeo na ilete furaha na kicheko katika maisha ya wale ambao wamekuwa kilia. Bidhaa zote ambao viko katika chati hiyo, ninapoenda semina mahali huwa naiweka kwa nusu. Yaani kama ilikuwa ni $100 itakuwa ni $50. Nikiwa kwa semina huwa nauza vitu vyangu nusu, bei nusu. Kama ni kitu ya 20,000 itakuwa 10,000. Hivyo ndio vile huwa ilivyo. Basi nyote mnaoipata, wale ambao mtaipata na muelewi, msijali, bado tutaelewana na bado mtafanikiwa tu. Bidhaa zote ambavyo mnataka nyingi ziko katika, kama aina ya bidhaa ambayo mmeuliza uliza, nyingi ziko katika $50, $100, $70. Lakini uelewe ya kwamba inapokuja katika semina inakuwa ni nusu, inakuwa ni nusu ya ile ambayo iko kwa hiyo chart. Kwa hivyo Mungu awajalie, mtaipata hiyo, na kuna maelezo kidogo pia nimeelezea hapo chini, coordinator wenu atawaambia. Sorry. Nashukuru kwa haya yote ambayo Mungu anatujalia. Haya yote ambayo Mungu anatujalia mwaka huu, naona kuna ushindi mkubwa katika nyanja za wale ambao mmekuwa mkilia sana kuhusu madeni. Mnataka mlipe madeni. Kuhusu wale ambao mmekuwa na mnadai watu na wana madeni wanapata hela na walipi, na wale ambao wanaiba hela zenu wakitoroka, wengine kwa mitandao na wengine kwa wazi mnafanya nao biashara alafu wanahepa. Wale ambao mna matatizo ya ndoa, waume wanawatupa au mke wake anatoroka na unahitaji mke wako kurudi. Kuna watu ambao biashara zimekwama sana, unataka Mungu akusaidie nyota yako imulike, fanya biashara katika taifa na hata nje ya mataifa. Mungu akuwezeshe. Hii vitu vyote ninataja kwa wale ambao mnataka kuinuka, wale ambao mnataka kufanya biashara nje, wale ambao mna wagonjwa waliotibiwa hospitali na imekataa, na masaa imefika sasa. Mungu amewaonea huruma, amepeana watu walio na vipawa na karama na maarifa yanayokubalika katika ufalme, yanaweza kuleta mabadiliko katika maisha yenu. Sasa karibu sana, ndiyo mambo ambayo nitakuja kukabiliana nayo katika mji wa Nairobi na katika Dar es Salaam na katika maisha ya wale wote mnaonitazama. Wengi mnaambukia hapo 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 katika hiyo maeneo nimesema. Leo nitaanza na kuambia hakuna mtu ambaye hawezi kutatua jambo alilo nalo, ila neema inapotokea ya kutatua mambo yale, saa zingine kwa sababu ya ufungwa na mazoea ya matatizo ulio nayo, unakosa ule uwezo wa kuamini kwamba Mungu anaweza kuwa ametoa msaada. Sababu inaweza fanana na wahubiri wale waliokuja au watabiri wale waliokuja au matibabu waliokuwa mbele yangu. Lakini nakuomba tu Mungu akusaidie uweze kujua tu kwamba siku hazifanani na watu hawafanani. Katikati ya waizi 10 kuna mmoja ambao ni wa kweli. Inaweza kuwa unakataa video hii na kumbe ndio mahali ambapo kifunguo cha maisha yako kiko. Na kuombea Mungu akujalie. Kwa hivyo nitaanza kufundisha video zangu moja kwa moja. Nitaanza kufundisha recipe tofauti tofauti ya kuhusu mambo yale ambayo nimetaja. Na wale ambao mlikuwa mnadili na delay na stubborn cases. Na kuna watu Tanzania ambao mmelipia hela zenu na mumelipa sehemu ya hela na mnataka kazi, na nimeanza kazi zenu kama yule mama Dorothy. Dorothy, ukitazama hii video, kazi yako nimeanza. Ilikuwa ni kujibu jana, lakini nilisafiri, so hiyo masaa kujibu ilinipata nikiwa barabarani, so singeweza kujibu. Kazi yako nimeanza na nitakuongelesha katika inbox uweze kujua vile tunaenda, lakini ninaona kuna matumaini makubwa, kuna matumaini makubwa. Kwa kiufupi tu, wacha niwaonyeshe kidogo hii video, hii picha. Unaona huyu wale ambao muli, lakini hiyo video iliwekwa kwa Global Solution for All Mankind. Unaona huyu mtu, hii ni chati, hii chati, naona huyu mtu, acha angalia vizuri. Hii mtu aliiba pesa za mama mmoja kwa internet. Aliiba pesa dola 100, dola 100,100, dola 100,100 ambazo ni pesa kama za Kenya kama milioni 14 ama milioni 13 hivi. Aliiba, na alipoiba walikuwa wanafanya biashara, akahepa nayo. Na huyu mama hakuwahi mkutana yeye kimwili, yani face to face, hawajawahi onana. Pole, nimetumia neno mbaya, kimwili. Hawajawahi onana, yani uso kwa uso. Alafu jambo la pili, ajui kama yale majina alimpatia ndiyo majina ya kweli. Wale ambao mliwahi kufanikiwa kuwatch video ya huyu mama akifurahia, huyu mama alituma video ya ushuhuda katika Global Solution for All Mankind. Nitaangalia hiyo video ni pull down, alafu niiweke kwa Swahili nione kama wale mnaweza kuitazama. Huyu Mungu alinijalia, nilifanya huduma na ishara zikaanza kuja positive kabisa, hata akashuhudia. Ishara zikakuja positive mpaka akashuhudia na akalia, akasema, Dr. Wilson, wewe si mwanadamu. Dr. Wilson, yaani nilimove huyo mtu akalia na akampigia simu mwenyewe na akalia akasema msamee na anarudisha hela. Na alikuwa mjui jina, hajawahi muona na hajawahi kutana naye. Kwa wale ambao mumeni approach kwa ajili ya watu waliotoroka na hela zenu, hata msiwe na wasiwasi na mimi. Ninajua kile ninafanya. Hata wengine mmeniahidi hela nyingi za zinazotokana na fungu ama marudisho ya ile. Nami nataka hela, nataka kununua mahali, nataka kujenga vitu ambavyo vinaweza kutengeneza watu wa Mungu. Nataka kujenga kanisa na maeneo ambayo nataka ninunue vitu kama hizo. Kwa hivyo hata mimi nataka hela. Kwa hivyo wacha nifanye kile najua, na msiwe na wasiwasi kabisa. I know what to do. I know what to do. I know what to do. Yes, I know what to do. I know cooperation ndiyo imekuwa kidogo shida kwa wengine, sababu hamna hela za kulipia ili niweze kupata kila kitu ambacho kinahitajika. Na wengine kwenu hela ambazo zinahitajika ndio niweze kufanya kazi freely vizuri, hizo hela zimeshikwa, yaani mmekuwa katika ugumu wa kuzipata, sababu muko katika madeni, muko katika hali ambayo hata kujitoa ni Mungu awatoe. Basi kwa yale hela kidogo ambao umeweza kutuma, wacha niitumie na nione kile Mungu atafanya. Na nina imani ya kwamba Mungu atafanya vyema, atafanya mambo ya maana na mambo mazuri. Si Mungu awabariki jamani. Bwana awape furaha mwaka huu, awapatie uwezo na nguvu mwaka huu, tuone kile Mungu atafanya. Ubarikiwe Daktari Wilson Tayo, na kukaribisha katika video zangu na katika chaneli zangu uweze kuanza kutazama mafundisho officially yanapotiririka yakiwa katika recipe tofauti tofauti. Mungu akubariki. Tukutane kwa video itakayoelezea recipe. Asante.